MCL Digital.
Niliumwa sana afu nikawa nashindwa hadi kutembea, muda mwingine natembea mpaka nishikilie vyuma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kupona ndani ya siku ni juzi, lakini jana ndo hivyo nimeenda hospitalini, leo ndo nilikuwa namalizia sindano yangu ya mwisho. Namshukuru Mwenyezi.
Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo ilikuwa ni mbu tu alining'ata, malaria ikanifuata.
Kwa hiyo tuseme umeamkia hospitali ndio ukaja kwenye mashindano, ilikuwaje siku yako ya mchana leo?
Siku yangu ya mchana ikabidi nikae na wenzangu na watu wa bendi kusikiliza mazoezi, lakini muda wa kuchoma sindano ulivyofika ikabidi niondoke nikachome sindano nirudi.
Umepata ushindi, umepitia mitihani kama hiyo, ni nini umejifunza?
Nimejifunza kwamba Mungu anatupenda sana, na kama ukijua kabisa kwamba Mungu anakupenda basi inabidi umpende pia ili aweze kufanikishia kile unachokiomba.
Mashindano yalikuwaje kwa ujumla unavyoona?
Yalikuwa magumu sana kwa sababu kila mtu anajua na kila mtu yuko vizuri, kila mtu anaimba vizuri. Kwa hiyo mashindano yalikuwa magumu sana, mpaka mimi kushinda ni nguvu tu za Mwenyezi Mungu aisee. Sio kwamba naimba sana kuliko wenzangu, wenzangu wote wanaimba.
Ni nani alikuwa anakupa changamoto sana wakati mko kwenye kambi?
Aisee, yani mwaka huu ulikuwa ni mwaka mmoja wapo ambao ni tofauti BSS zote. Washiriki wote wako vizuri. Kwa hiyo wote mimi walikuwa wananipa changamoto. Kwa hiyo nilikuwa kila nikimuona huyu nafikiria, kila nikimuona huyu nafikiria.
Tunaambiwa sio mara yako ya kwanza kushiriki BSS.
Ndio.
Ulishiriki mwaka gani na mwaka gani mpaka mwaka huu ukaweza kutoboa?
Nishiriki 2014 nimemaliza form 4. Nilikuwa kadogo sana, ndo naelekea form 5 nikashiriki nikafeli kabisa. Ila nimeshiriki.
Pia nafasi ya ngapi?
Ile haina hata nafasi aisee. Yaani nilishiriki hata ile raundi ya kwanza mkoani kupita sikupita.
Mkoa gani?
Mbeya sikupita, lakini mwaka 2018 ambao ndo mwaka jana nilishiriki pia. Mwenyezi Mungu alinisaidia raundi ya kwanza nikapita, raundi ya pili nikapita, nikaja Dar. Dar raundi ya kwanza tu nikatoka.
Kwenye wale 20 wanakuja Dar es Salaam. Mwaka huu ndo
Mwaka huu ndo Mwenyezi Mungu kanisaidia, basi nimefika hapa nilipofika.
unawaambia nini ambao wanakata tamaa wakishashiriki mara moja basi hawarudi tena?
Na ni kwamba kitu chochote unachokifanya kwa moyo na unakipenda basi usikate tamaa, kwa sababu unaweza ukashinda.
Mbali na muziki unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya mziki tu. Nilikuwa nasoma shule nikaacha.
Umepata milioni 50, nini ambacho umepanga kwenda kukifanya?
Hapo kwa sababu nimepata hizo hela kwa kupitia mziki, basi ndaufanya mziki wangu uwe vizuri, kwa sababu sina kazi nyingine ambayo nitaifanya. Kwa hiyo ndaufanya mziki wangu uwe mkubwa ili niweze kuingiza hela kupitia mziki pia.
Historia inaonyesha kwamba ambao mnashindaga hamui wazuri sana kwenye soko la muziki kama ambao wameishia huko juu, labda kwenye top 20 au walishata mikoani. Hiyo kwako umejipangaje kuhakikisha kwamba unaondoa hiyo dhana watu kulalamika kwamba mnaoshinda huwa hamperform vizuri kwenye soko la muziki?
Mimi sidhani kama hiyo kauli ni ya kweli kwamba huwa hawaperform vizuri, kwa sababu sijajua sababu yake ni nini. Kwamba wanakuwa sio wazuri, hapana. Msanii yoyote ambaye unaweza ukaimba mtu akafurahi nyimbo ya mtu, maana ni wewe unaweza ukakaa pia ukaandika nyimbo yako na mtu akaipenda. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mtu inatakiwa upende kile kitu unachokifanya. Ukishakipenda utakifuatilia kwa undani zaidi, basi utafanya.
Cha kwanza kabisa nahitaji top 5 ya wasanii ambao unawakubali TZ, then tunaweza tukaendelea na interview.
Msanii wa kwanza nampenda Lady Jaydee, wa pili Dully Sykes namkubali sana, wa tatu Damian Soul, wa nne Diamond, wa tano Ali Kiba.
Ningetamani kufahamu kwa nini Ali Kiba umempiga wa mwisho.
Sijamweka wa mwisho ila ni wasanii watano. Kwa hiyo ningeambiwa hata 10 ningeendelea kuwataja na bado wa mwisho angekuwepo tu.
Nani ambaye unampa nafasi ya kwanza kwenye hao ambao umewataja?
Nani?
Nani ambaye unampa nafasi ya kwanza kwenye hao ambao umewataja?
Lady Jaydee.
Lady Jaydee amempingua Diamond Platnumz.
Yani sijakuelewa.
Lady Jaydee amempa nafasi ya kwanza, maanake ni bora kuliko hao wengine, japo na wao ni bora kwako.
Yeah. Yeah.
Kwa nini ambapo ni kitu gani ambacho imekufanya wewe umchukulie kama Lady Jaydee ni zaidi ya Diamond Platnumz?
Lady Jaydee maisha yake anavyoishi, the way, yani mimi napenda tu na yeye ni hero. Yani unajua mtu kama yule lazima awe anatu inspire vijana wadogo kama sisi. Kwa hiyo mimi namkubali bro.
Amekuwa ni mwimbaji mzuri mwenye sauti tamu. Ningetamani kufahamu kwenye hiyo top 5 ya kwako, nani ambaye amekuinspire na kukupa kitu kama hicho pia ukawa na sauti kama hiyo?
Damian Soul.
Damian Soul.
Yeah.
Damian Soul amekuwa na inspiration gani kwenye maisha yako mpaka kukufanya uingie ndani ya top 5 ya BSS?
Ah, Damian Soul fundi, yani Damian Soul fundi. Kwa hiyo mimi hata nikisikiza nyimbo zake huwa na feel yani. Ushaona, namkubali kinoma. Kwa hiyo ana inspire sana. Yeah.
By the way, ningetamani kufahamu unamchukuliaje yule ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya BSS wakati wewe ni moja kati ya watu ambao nawakubali na nimeona kazi yako ilivyokuwa tamu.
Ah, Mesha kifundi. Yaani mimi niseme tu hivyo, Mesha kifundi. Ushaona. Kwa hiyo inafika muda inabidi ukubali kwamba mwenzako anajua. Kwa hiyo Mesha yeye anajua. Na most of the time mimi nilikuwa nakaa sana na Mesha, ushaona. Ah, Mesha ameugua yani hadi leo hii siku ya finali Mesha kaenda kuchoma sindano. Ushaona. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa natamani Mesha ashinde and he is the winner. Kwa hiyo mimi I'm happy. Yeah.
Iwapo kama
Subscribe MCL Digital.